tunatumia nguvu ya Mungu. Mungu sisi tunasikilizana naye kwa ukaribu sana. Mfano mwingine ni kwamba tangia awali walikuwa wanatoa sadaka za kuteketezwa makanisani, lakini wenzetu wameziacha. Kwa hiyo sadaka zao zinapokelewa kwa njia ipi na Mungu?
Nyinyi sadaka yenu mnatoa namna gani?
Sisi sadaka zetu tunatoa kwa kuchinja mifugo, tunachinja kondoo tunapofanya matambiko.
Kama Musa vile.
Tunachinja mbuzi, tunachinja kuku, kutegemeana na kitu tunachokiombea. Hicho kinapokelewa. Leo kituambia wachawi, sisi sio wachawi, bado Mungu hatujamwacha. Na pia wanaendelea kutubeza kwamba sisi tunasali kwa mizimu. Maana yake eti sisi tunaiabudu mizimu. Mizimu ni watu waliokufa. Lakini hicho sicho kweli. Hata sisi tunamwabudu Mungu yule yule. Tunapotamka, tunapokuwa kwenye matambiko, tunatamka majina ya babu zetu, nyanya zetu, baba zetu waliokufa. Ni kwamba hao ndo waliokuwa karibu muda wote na Mungu wakati wa uhai wao. Kama vile hata mimi ni Mkristo. Nikienda kanisani pia hata mimi ninaomba, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu. Ibrahimu, Yakobo na Isaka hawako hai.
Watu waliokufa
Ni watu waliokufa. Leo akituambia sisi tunasali kwa mizimu,
na wenyewe pia wasali kwa mizimu.
tayari wao wanatubeza tu sisi, lakini sisi hakika uhalali uko pale pale. Sisi ndo bado tuko karibu sana na Mungu kuliko waendao makanisani.
Kwa faida ambaye anatutizama muda huu, mimi na uwezo kutembea na fimbo yako?
Fimbo yangu una uwezo wa kutembea nayo.
Sina uwezo kutembea nayo.
Una uwezo, huna ruhusa ya kutembea nayo.
Ukinipa nibebe nipeleke ndani inawezekana?
Uwezekano upo nikitoa kwa ruhusa yangu.
Ukitoa ruhusa yako mwenyewe.
Nikitoa ruhusa yangu mwenyewe.
Ila tu umetoka ndani kidogo nikabeba au siinui kabisa.
Inategemeana. Inategemeana. Hilo halihusiki sana.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.